Jua la neema likuangazie mahala popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji. Mvua ya baraka ikunyeshee, nayo marashi ya stahamala na subra Mwenyezi Mungu akurashie bila kicho wala kipimo, huku tukiamini kwamba maadamu uhai tunao na Mwenyezi Mungu huketi katika kiti chake kikuu cha enzi, basi itapambazuka siku ambapo nyota yetu ya jaha itaangaza kwa mwanga mpevu usiozibika hata kwa ungo. Ni mimi wako Nguli na Galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya, na haya hapa ni makala ya Kigoda cha Hekima. Karibu. Miongoni mwa matusi mabaya zaidi katika jamii ya Kiafrika ni neno mchawi. Yeyote anayeshukiwa kuwa mchawi huchukuliwa kuwa nduli na adui mkubwa wa jamii, hivi kwamba kila mmoja hujihadhari sana kushirikiana naye. Hata hivyo, nyakati nyingi huwa tunazunguka kijiji kizima na mji mzima kumtafuta mchawi tusimuone. Lakini je, mchawi ni nani? Iwapo kwako fanaka za mwenzio ni kilio, iwapo kwako anapoumia mwenzio ndipo kufurahikia, basi usimtafute mwingine, kwani wakati mwingi huwa tunafungia baraka zetu kutokana na kuwa na wivu na kinyongo na wenzetu, tukasahau kwamba mshumaa wakao haudhuriki kwa lolote unapoiwasha mishumaa mingine, bali kwa pamoja huwa inamwangaza mpevu zaidi kwa manufaa ya mtumizi wa nyumba. Mpenzi mtazamaji, ni vema sote tukaweza kufurahikia baraka za wenzetu, tukijua kwamba ipo siku nasi tutaweza kung'aa, tukijawa na imani aliyotujaza mama kwamba atafutaye hachoki na akichoka kesha pata. Nimekuwa wako Nguli na Galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Nikukumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wasalmin. Wasalam.